Naam, ahlan wa sahlan, marhaba. Mimi kama kiongozi Zuba nipo hapa kurepresent Kenyatta Market FM. Niite mwana mama Zubair, nitaitika. Habari za sasa yasema ya kwamba huu mwaka wa 2025 mwezi wa tatu huu tarehe 20 kutakuwa na harambee Kenyatta Market ya dada yetu mmoja anaitwa Achieng. Hapo awali nilikuwa nimeshawatangazia kwamba yaugua ugonjwa wa saratani na ni umemshika upande wa ziwa ama matiti. Mnaombwa popote mpo, kila mmoja ajitokeze na kile anacho. Sio lazima ubebe gunia la pesa. Kile kidogo utakao umejaliwa nacho, njoo nacho. Hatuendi kuonyeshana ufahari wa pesa, hapana. Toa pesa kwa roho mkunjufu, manake hii ni safari na maombi pia ni bora sana. Vile unavyoona hiyo kanda ni yake ni kimhoji 1 2 3. Kwa hivyo msikilize kwa makini uweze kujua ameugua vipi.
Majina ni Achieng, najulikana kama Achieng hapa Kenyatta Market. Nashukuru sana wana Kenyatta Market kwa mapenzi walionionyesha. Maombi yenyu imekuwa ikiniweka, so asanteni sana. Hii safari imekuwa ngumu lakini Mungu ameniwezesha. So far nishaenda sessions 5 za chemo, sessions 6 za chemo, 2 more to go, na ninashukuru Mungu. So I'm expected to do 8 chemos and after that the surgery.
Yeah.
Yeah, of which after the 8th chemo I'll take a break of a month and then go for the surgery.
Okay.
Yeah.
That's good. Na nafikiri wana Kenyatta Market wamemwona dada yetu na yuomba usaidizi wenu popote penye upo, vile nilivyosema, usiwe mkono birika, jitokeze, manake leo ni mimi, kesho ni wewe, hujui yapi atakayokukumba wewe. Na cha muhimu sana, cha msingi sana ni maombi. Tuombeane popote tupo, tuweze kuombeana na tuweze kujipa ile nguvu ya yani udhabiti. Tuwe na udhabiti kamili kwa kila mmoja wetu, tupendane na kila kitu tuweze kufanyia pamoja step kwa step. Asanteni sana dadetu, Mungu yupo nawe na utaweza kupona.
Amina.
Shukrani.
Asante.
Nafikiri kila mmoja ameweza kumsikiza kwa makini, na chenye mimi naomba tuweze kujitokaza kwa wingi, tumshike mkono.